Na mkakati maalum, tuachane na hii kupewa keki ya CCM. Watu wanaumizwa, watu wanauawa, watu wanapotezwa. Linatokea genge la wahuni linasema tunakwenda kwenye chaguzi. Unataka nani auawe, nani apotezwe ili ukubali kwamba Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kufanya national election ya fair and fair? Ndugu wa Tanzania wenzangu, wito wangu na Watanzania wote wanachadema nchi nzima, hicho mlichokisikia magharibi, bado sisi tuna imani kabisa, na huu ndio ukweli. Magharibi iko timamu, ila hatutachoka kuwakumbusha viongozi wetu kuondoa magugu kama ambavyo nimewaeleza wachache kwa kuwataja na wengine pasipo kuwataja, lakini hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa. Ambao wataendelea kumisbehave, chama hakitasita. Lakini asitokee mtu yeyote anajifanya eti mimi natoka Chadema kwa sababu sipewi ushirikiano. Mimi nimewaambia hapa, mimi ni mwanachama tena wenye kadi ya kielektronic, ninaapili vikao vyote kwenye msingi wangu, na wao wanapashwa waende kule. Na kama unataka kukishauri chama, kaanzia huko kwenye msingi, kwenye mamlaka ambayo inakugavani wewe. Haiwezekani huko huko unasema mimi sipewi ushirikiano. Who are you? Kwenye kamati kuu ya chama. Katika utaratibu huu nikasema ni muhimu nimkumbushe Benson Singo Kigaila, na mwisho nimalize kwa kumkumbusha yeye na mwenzake naibu katibu mkuu Zanzibar. Hawa watu ndio waliotuchelewesha kwenye chama hiki, na hawa watu taifa lijue ndio wanasababisha matumizi mabovu ya pesa za umma ya wabunge 19 alimaarufu COVID-19, kwa sababu Salum Mwalimu anajua na damu hii itamwagikia. Ndiye aliyeiba muhuri wa chama na kugushi saini ya katibu mkuu kwa kutetea mahusiano ya kimapenzi yeye na dhidi ya mpenzi wake na shemeji zake, kuwasainia na kuwafanya wawe wabunge haramu wa nchi hii. Anajua yeye amekuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini yeye anakuwa mke wake ni Esther Matiko. Haiwezekani tunajadili habari ya COVID-19, wewe mke wako ni mbunge katika uharamu uliofanya, alafu leo unakilaumu chama eti hawakupi ushirikiano. Yaani yeye ushirikiano ilikuwa ni kudhulumu fedha za umma. Kigaila ana mke pale Kunti, na wameshiriki kuharibu chaguzi nchi nzima za ndani ya chama kwa kuendekeza ngono, kuwaondoa viongozi wenye weledi, wenye utashi, wenye uwezo wa kusimamia chama. Wao kwa mapenzi yao binafsi wamekuwa wakifanya uharamia huo. Leo wanasema Chadema kumekuwa hakuna utaratibu. Kigaila anasahau nini? Alimuondoa aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa huu Lucas Kiberenge bila utaratibu, akajiita yeye ni kamati kuu. Aliitisha press conference ofisi zetu za kanda, eti tu kwa kusikia anazungumza na Hawa Mwaifunga. Anasahau yeye wakati anamuondoa Lucas Kiberenge bila utaratibu, tena kwenye media, kiongozi wa mkoa akamuondoa. Yeye analala na COVID-19, mke wake Kunti ambaye ni mbunge mpaka sasa anachukua kodi za walipa kodi kiharamia, anajizima data, anakuja kuzungumza eti Chadema imepoteza misingi yake. Naomba nimwambie, misingi ya chama chetu kwenye hii katiba inasimamiwa, inalindwa na tutailinda kwa wivu mkubwa. Na hii no reform no election imetupelekea kuwajua wahuni wote waliokuwa madarani ndani ya chama. Na nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, Chadema sasa imeimarika kuliko miaka yote tangu usajili wake, na ni imara, na Watanzania wanakikubali chama hiki. Na mwisho nimalize kwa kusema hatutakwenda kwenye uchaguzi kama taifa kama hakutakuwa na reforms za mfumo wa kiuchaguzi.
Baada ya kuzungumza hayo, kwa sababu ya muda na tuko wengi, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mzungumzaji mwenzangu naye aweze kuzungumza kwa kipande chake kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.